Wageni wote tunawakaribisha kuwepo kanisani kwetu hapa. Bwana asifiwe sana. Hapa ndiko mahali ambapo tunaabudu Bwana katika uzuri na utakatifu wake, na ni mahali salama pa kuendelea kuabudu. Samweli wa kwanza 17, tutaangalia 45, mstari wa 45 mpaka ile 49. Tunaweza tukaenda mpaka 50. Samweli wa kwanza, monitor tafadhali. Samweli wa kwanza ile sura, Samweli wa kwanza ile sura ya yes. Samweli wa kwanza ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 45. Tutakwenda mpaka mstari wa 49 au mpaka na 50. Bwana asifiwe sana. Ehe, inasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti. Yes, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israel uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Vivyo hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Bwana asifiwe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu umelituma kwa ajili yetu mchana wa leo. Tunaomba Bwana Yesu, Roho Mtakatifu akatusaidie kuelewa sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunasoma kichwa cha somo kinasema, ikabili vita yako ukiwa na ujasiri wa kushinda. Face your battle with confidence. Ikabili vita yako ukiwa na ujasiri wa kushinda. Bwana asifiwe. Ikabili vita yako ukiwa na ujasiri wa kushinda. Tunaposema kwa habari ya ujasiri, ujasiri ni uhakika. Ujasiri ni uhakika au ni ile hali ya ndani, ile hali ya ndani ambayo ina uhakika wa kushinda, na kushinda huko kunatokana na uwezo au rasilimali ambazo mtu yuko nazo zinazomwezesha kupigana na kushinda. Bwana asifiwe sana. Uhakika, ujasiri. Tunaposema ujasiri, ile hali ya Kiswahili kinapunguza sana uzito wa maneno. Ujasiri ni ile hali Ya uwezo wa kukabiliana, eh? Ule uwezo wa kukabiliana na hatari, eh, pata jina kidogo kidogo kidogo. Ule uwezo wa kukabiliana na hatari, ujasiri, ule uwezo wa kukabiliana na hatari. Na ule uwezo wa kukabiliana na hatari ni uwezo unaotokana na uhakika wa kushinda hatari ambayo mtu anakutana nayo. Na huo uhakika unatokana, huo uhakika wa kushinda unatokana na uwezesho au uwezo au rasilimali ambazo mtu yuko nazo zinazosaidia mtu kushinda kwenye hatari anayoiendea. Na mtu anaelewa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujasiri ni ule uwezo wa kukabiliana na nini? Na hatari, si ndio? Na huo uwezo unatokana na uhakika ambao mtu anakuwa nao, uhakika wa kushinda. Amen. Na ule uhakika wa kushinda hiyo vita, hiyo hatari, uhakika unatokana na uwepo wa rasilimali, uwepo wa uwezo, uwezo wa kukabiliana na hiyo hatari au vita. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa katika hatari yoyote au vita ambayo mtu anakuwa nayo au anayoingia, katika hatari au vita ambayo mtu anaingia, kimsingi anaanza kushinda hiyo hatari au hiyo vita kabla hajaingia. Bwana asifiwe. Yaani hiyo hatari au hiyo vita anaanza kuishinda kabla hajaingia kupigana kwenye hiyo hatari. Maana yake ujasiri anaokuwa nao, confidence anayokuwa nayo, ile confidence, ile ule ujasiri ndiyo moja ya nyenzo ya muhimu ya kumfanya aweze kushinda vita au hatari anayoiendea. Jamani, haleluya, amen. Kinyume chake ni hofu. Kinyume cha ujasiri ni hofu. Na Bwana amebadilishia somo asubuhi, yaani nimepewa kuandaa ibada, kuandaa, Bwana akanipa somo lingine, alafu asubuhi ulize mke wangu nilikuwa mpaka naingia uani natoka, sielewi inakuwaje leo. Anaambia Bwana wewe shida yako wewe haumwi wala nini, amka. Naambia nini shida? Anaambia wewe shida yako wewe ni asubuhi, haujaelewa bado Bwana anataka nini. Naingia wani nakaa havitoki, narudi havitoki. Anaambia wewe toka huko, kaa hapo uombe, Bwana atakupa cha kusema. Na kweli ndio Bwana akanipa cha kusema hiki sasa. Yaani mwe mnaiombea sana madhabahu, sio rahisi, amjuagi vita ambazo tuna, yani shida ambazo tunakutana nazo, na kuambia kwamba utasimama madhabahuni Jumapili. Wanaosimama wananielewa. Sasa kinyume cha ujasiri ni nini? Ni hofu. Hofu tayari ndio kitu cha kwanza kinachosababisha mtu afeli au ashindwe kabla hajaingia kwenye vita. Mtumishi wa Bwana, kwenye jambo lolote unalokabiliana nalo, haya mambo mawili ni ya muhimu sana kuyafahamu. Jambo la kwanza ni kufahamu kwa habari ya ujasiri kuliingia jambo. Jambo la pili ni kufahamu kwa habari ya hofu unapoliingia jambo, kwamba ikitangulia hofu tayari umeshafeli kabla hujaanza. Kwa hivyo unahitaji nguvu ya ziada kujichomoa mwenyewe kutoka kwenye hofu mpaka ujasiri, alafu ndio uanze kupigana.
Yaani unakuwa na vita mbili. Vita ya kwanza ni kujichomoa kutoka kwenye hofu mpaka ujivike ujasiri. Halafu vita ya pili sasa ni ujasiri kujengeka na ujasiri huo kukusababishia kushinda vita. Bwana asifiwe. Ndio sasa hiyo Mtume Paulo anamwambia Timothy kwenye Timotheo wa pili, nafikiri Timotheo wa pili, anamwambia maana hatukupewa roho ya hofu. Alikuwa anamwambia kwa habari wakati wote Apostle Paul alikuwa amefungwa mara ya pili, ameingizwa gerezani kwa mara ya pili. Sasa hofu imetanda kwa habari ya kusambaza Injili, kama mtume mwenyewe amepigwa ndani mara ya pili. Sasa wakati Mtume Paulo ndio anaandika huo waraka, anamwandikia Timothy kwamba Bwana wewe uwe na nguvu, hatukupewa roho ya hofu ila ya ujasiri. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye vita, tunapoingia vita, unapoingia kwenye hatari, tunapoanza ujasiri, tunakuwa ni ule uwezo wa kukabiliana na hatari. Na ule uwezo wa kukabiliana na hatari unakuwa na asilimia nyingi za kufaulu kuliko kufeli. Kwa hiyo mtu akishakuwa na ule ujasiri, na ule ujasiri unasababishwa na uwezo ambao nimeusema. Bwana asifiwe sana. Kwa pamoja. Haleluya. Na ule uwezo unasababishwa na rasilimali kadhaa ambazo mtu anakuwa nazo. Nikasema asubuhi, vita inapotangazwa na nchi moja, kabla hawajatangaza vita, huwa wanajikagua kwenye maeneo yote ya uwezo wa nchi. Watakagua jeshi lilivyokaa, watakagua arrangement ya jeshi, watakagua uwezo wa silaha, watakagua teknolojia walizonazo, halafu ndipo wanasema sasa tunatangaza vita dhidi ya nchi fulani. Halafu kabla nchi ile iliyotangaziwa vita haijaitikia wito wa kuingia kwenye vita, na yenyewe lazima ikae chini iangalie, tuna uwezo wa kupigana? Halo, tuna uwezo wa kupigana? Ikague silaha, ikague uwezo wa kijeshi, ikague idadi ya wanajeshi, ikague teknolojia ilionayo, ikague mazingira yote, halafu ijiridhishe kwamba tuna uwezo. Ikishajiridhisha kwamba tuna uwezo, inakuwa na ujasiri. Haleluya. Inakuwa na ujasiri wa kudeclare, wa kukubali kwamba sasa tunaingia vitani. Maana yake imejihakikishia kwamba kwa 90% na tunashinda hii vita tunayoiendea. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kichwa cha somo kinasemaje? Kuikabili vita yako tukiwa na nini? Kwa hiyo maana yake ujasiri ni key point, ni jambo la muhimu sana katika kufanikiwa kwenye aina ya vita ambayo mtu anapambana nayo. Uwepo wa ujasiri, na ujasiri huo unasababishwa na vitu ambavyo vimetengenezwa kumpatia huyo mtu ujasiri, kwamba kama nina hiki, nina hiki, nina hiki na nina hiki, aha, hapa nitakuwa na uwezo wa kushinda. Bwana asaidie sana. Huyu kijana mmoja anaitwa Daudi anaenda kwenye vita ambayo ilikuwa imetangazwa na imeshapiganwa na wameshashindwa, si ndio? Bwana atusaidie sana. Maana yake ameshatafutwa mpaka yule ambaye anaweza kusaidia kupigana upande wa wana wa Israeli. Na kuna tangazo lilikuwa limeshatolewa kwa habari ya faida ya atakayeweza kuwa mstari wa mbele na akamshinda Goliati, si ndio? Ukisoma vizuri hiyo habari kule mbele utaona kuna faida, kuna bonus, kuna zawadi ziliandaliwa. Kama nakumbuka vizuri, moja ya zawadi ilikuwa ni kuoa mtoto wa mfalme. Yes. Kwa ilikuwa ni bonge la dili. Yaani kama leo isemwe kwamba sasa mtoto wa mfalme wa Tanzania ataolewa na kijana atakayesababisha nchi ishinde vita ya Tanzania na sehemu fulani. Kwa hiyo Kilichokuwa kinapiganiwa pale haikuwa tu Israeli kushinda Goliati, lakini ilikuwa pia kupata faida au bonus, zawadi zilizotangazwa. Ila kuna jamaa linaitwa Goliati ambalo upana wake tu ukilisogelea unajaa we mara 4 mara 5. Yaani unaingia na unatoka, unaingia tena unatoka. Bwana tusaidie sana. Kwa ile ilikuwa ni hatari na ile ilikuwa ni vita kubwa. Sasa wakati huo tayari wameshapigana, wamepigana, wamepigana, hatimaye sasa wamefikia mahala ni kama wamesizi, maana amekosekana mtu wa kusimama mstari wa mbele kwenda kushindana na nani? Na Goliati. Halafu ndipo dogo mmoja anaitwa Daudi aliyekuwa machungani, ambaye machungani alikuwa anafanya kazi moja, alikuwa anafanya kazi ya kuwaletea ndugu zake chakula, si ndio eh? Halo, alikuwa anafanya kazi ya kuwaletea nini? Chakula. Na alipokuwa akileta chakula kwenye vita, anarudi nyumbani. Siku hiyo akakuta watu wamesizi na hamna kinachoeleweka, akaomba ridhaa kwa kaka zake waweze kumruhusu asimame mstari wa mbele apigane na Goliathi. Halafu wakamzimisha, wakataka asifanye hivyo, lakini kwa sababu ana ule uhakika, oh, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya ule uhakika aliyokuwa nao, akaomba ridhaa ya kuja kupigana mbele na nani? Kupigana na Goliathi. Halafu ndipo anaenda, ndipo anafika, halafu ndipo anamwambia Goliathi, wewe unanijia kwa panga, kwa nini? Kwa fumo, halafu mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo ni lazima tuwe na ujasiri ambao huo ujasiri unatokana na uwezo ambao tuko nao. Amen. Kwenye vita tunazopambana nazo, tulizo nazo, kuna mambo ambayo lazima tuwe, ili tuwe na ujasiri lazima tuwe nayo kwanza. Yaani kuna mambo lazima tuwe nayo, tukisha kuwa nayo yanatupa ujasiri. Yakishatupa ujasiri tayari tunakuwa kwenye nafasi ya kushinda kabla hatujaingia kwenye vita. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Daudi anasimama mbele ya Goliati. Daudi anamwambia Goliati, wewe wanijia kwa mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Alafu anasema hivi, Bwana atakuua. Rudishie pale. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia kwa panga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Endelea. Siku hii ya leo, napenda hapo. Siku hii ya leo anasema Bwana atakuua mkononi mwangu. Usiondoe hapo. Siku hii ya leo, Daudi anamwambia Goliati, siku hii ya leo. Kwanza anatamba hivi, na leo hayo ni matambo. Kina mama wana saizi wangesema wanachamba eh? Yaani kabla hujarusha risasi kwanza unajitutumua mbele ya kwamba mimi hapa, mimi ameshawatukana wote. Anamwambia sasa hapo, siku ya leo, sikia, siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Hivi unaelewa hapo? Yaani atakayemuua Goliati sio Daudi, ila aliyesimama mbele ya Goliati ni Daudi. Unaelewa? Aliyesimama mbele ya Goliati ni Daudi, ila atakayemuua Goliati sio Daudi. Ni nani? Alafu anasema atakuwa mkononi mwangu. Bwana atakuua mkononi mwangu. Halafu mimi nitafanyaje? Kwa hiyo mimi Daudi nitapiga maiti ambayo Bwana ameshaiua. Kuna mtu hajaelewa? Kuna mtu? Yaani mimi Daudi nitapiga, maana yake mimi Daudi nitapiga maiti ambayo Bwana ameshaiua. Shida yako sasa hivi, kwenye shida ulionayo, kwenye vita ulionayo, wewe ndio unataka kuua, ndio maana hawafi.
Daudi alikuwa mbele ya Goliati na ana zana zake za kazi, si ndio? Lakini anakwambia Mungu Bwana atakuua, halafu atakuulia wapi? Mikononi mwangu, halafu mimi nitakupiga ukiwa umeshakufa. Kwani mimi si pale nami nitakupiga. Alafu anasema ndege wa angani na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na chochote kile na nini na majeshi ya sawa, endelea na huko. Yaani atakuja kufanya hayo mengine yote baada ya kuwa wewe umeshakufa. Maana yake Daudi atakuja kufanya yote yale kwa kata kichwa cha maiti. Nini maana yake? Anayeua sio Daudi, it is God. Atakayefanya sio Daudi, ni Mungu. Atakayefanya kila kitu sio Daudi, ni Mungu. Ila Daudi atakuja kukamilisha sehemu ambayo Mungu ameifanya. Haleluya. Hujasiri anaupata Daudi, tutaona, tutaangalia hapo. Hujasiri anaupata Daudi kwa sababu ya experience ambayo amekutana nayo na amekuwa nayo kabla ya kusimama mbele ya Goliati. Haleluya. Haleluya. Tunashindwa leo kwa sababu kuna vitu tunataka sisi tuonekane. Sisi ndio tuonekane tumeshinda, sisi ndio tumepiga, mimi ndio nimefanya, mimi ndio kama sio mimi. Hapana, Mungu haendi hivyo. Mungu anataka yeye ndio aonekane ya kwamba amefanya, na kishaona hivyo anaona sababu ya kujidhihirisha na kukupigania. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu anaelewa hapo? Kwa hiyo Daudi maana yake wakati watu wanamwangalia Goliati, yeye alikuwa anaona maiti. Haya mambo kuyaelewa yanahitaji utulie. Tuko pamoja? Yaani kaka zake walikuwa wanaona. Kumbuka alishindwa kuvaa mavazi yale, mavazi ya vita. Kumbuka yalikuwa ni makubwa. Nakukumbusha tu, alishindwa kuvaa. Kwa hiyo wakati anaenda mbele ya Goliati alikuwa yuko kama alivyokuwa kule bush. Yaani alikuwa na asilimia, yani na Daudi, jamani, kuna mtu ananielewa. Goliati huku nyuma alimwambia mnaniletea handsome boy mimi. Si usome Biblia ya Kiingereza imesema fine and handsome and beauty kama hicho. Biblia ya Kiingereza. Yaani mnaniletea kijana ambaye yuko soft. Ningeletea hata mwenye makunyanzi usoni, yani nijue kwamba kweli anaweza kupambana. Mnaletea kijana huyu msoft kabisa mimi. Kwanza wakaona kama vile wamemdharau. Lakini kijana huku ana ujasiri unaotokana na uwezo ambao unaotokana na uhakika. Bwana asifiwe sana. Uhakika wa kushinda ambao uhakika unatokana na uwezo ambao tayari dogo ana experience na Mungu na tayari yuko nao. Anapoenda mbele ya Goliati haendi kama yeye, wanamuona kama ni Daudi, lakini kumbe dogo anajielewa kwamba huku yeye ni zaidi, yani Goliati ni cha mtoto kwake. Mtu anaelewa? Yaani Goliati anakaona kale ni kabwana mdogo, halafu na kabwana mdogo kanamuona Goliati ni bwana mdogo. Yaani kuna saa wanakuona wewe ni bwana mdogo kwenye eneo fulani, labda ni ofisini, lakini kumbe na wewe ukiwa uko bold enough unawaona wao na pia ni mabwana wadogo. Maana yake una uwezo wa kuwafanya chochote. Ni vile tu hatujajitambua sisi watu wa Bwana. Yaani tukijitambua namna ambavyo tumebeba uwezo tulio nao, nguvu tulizonazo za kugeuza mambo, kuyatengeneza na kufanya vile ambavyo tunataka sisi kufanya. Haya, tungeona watu wengi sana ni mabwana wadogo. Wakati anakaona ka Daudi ni kabwana mdogo, na kenye kabwana mdogo kanamuona kwamba huyu Goliath ni bwana mdogo.
Alafu anamwambia, oh, wewe oya, wewe unanijia kwa nanili? Sasa mimi sikia, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kutoka na dharau inayotokana na uhakika na ujasiri wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na ujasiri tunapoziendea vita kadha wa kadha. Bwana asifiwe sana. Tuangalie mambo ya kufanyia kazi ili kutujengea ujasiri ambao utatupa nafasi ya kushinda vita zetu. Jambo la kwanza, ili kujenga ujasiri. Leo tunazungumzia ujasiri, maana Bwana asifiwe sana. Maana ni kitu ambacho tukikiishi kitatupa uhai, kitatupa usalama, kitatupa kuishi maisha huru sana. Bwana tusaidie sana. Jambo la kwanza ni kukumbuka jinsi Mungu alivyokusaidia katika vita iliyopita. Ili kujenga ujasiri kwenye vita yako ya mbele, ni muhimu kukumbuka jinsi Mungu alivyokusaidia katika vita iliyopita au zilizopita. 17, 36 na 37. 17 mstari sura ya 17, 36 na 37. Mtumishi wako, anzia 35 tuone. Mimi kutoka nikamfuata, nikampiga. Sawa, 36 7. Daudi akamwambia Sauli, asante sana. Hiyo 30 na ngapi hiyo? 34. Tuanze sasa 34. Bwana asifiwe sana. Ujasiri unaotokana na vita iliyopita. Okay, nisema hivi. Unafahamu kwamba sisi tuliokoka vita zetu ni kama lile gurudumu la tairi la baiskeli. Yani it is an endless process. Yani ni kitu kisichofika mwisho mpaka Bwana atuondoe hapa. Hapa duniani ni eneo letu la vita, ndio playground ya war. Unafahamu hivyo eh? Hello? Na vita yetu ilianza pale tulipohamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza tukahamishiwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Alafu vita hizo zinadhihirika kwetu kwa jinsi ya mwili, ila chanzo chake kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo baada tu ya kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza kama ufalme wa mwana wa pendo lake, tayari tumeingia kwenye vita isiyoisha. Na ndio maana ukiona umeokoka na unatembea sawa vizuri na Bwana na haukutani na vita yoyote. Mmoja akasema jiangalie sana, huenda unaenda uelekeo sawa na shetani. Hello? Hello? Yaani ukiwa kweli umeokoka serious, umeokoka, alafu haukutani na upinzani kutoka kwa shetani, jiangalie sana, huenda haujajikagua vizuri, ila uko njia moja na shetani na tunatembea uelekeo mmoja. Lakini kama unaenda uelekeo tofauti na shetani, lazima ukutane naye, na ukishakutana naye lazima uwe na vikwazo na vita. Kuna siku katika hali isiyokuwa ya kawaida, mimi sijui, hata mke wangu hajui, wala ndugu nanili Lilian binti na watoto na wadogo zake hawajui ilikuwaje. Tulikuwa tunakuja kwenye michezo ya kucheza hapa Family Day ya mchezo hapo kwenye mtaro, katika hali isiyoeleweka, nikiwa nimembeba mwanangu mdogo hapa kwenye shingo ile tunacheza ile tunajua ile baba na mwana, tuko barabara tunatembea tu baba na mwana, miluzi ya kutosha, ole ola, katika hali isiyokuwa ya kawaida nikajikuta niko mtaroni. Huwezi kuelewa. Yaani katika hali isiyokuwa, mama Epa yuko hapa mbele, hawa wako hapa mbele, na mimi niko nyuma yao, alafu ghafla tu puu, mtu yuko mtaloni. Mtalo kule chini. Mtu ananielewa hapa? Hapa Afrikana. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Eliola alitokaje huku juu? Akaja nikajikuta nimemshikilia hapa, sijui ilikuwaje. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mimi kutokupigiza hichi kichwa kwenye ile kona ya mtalo, maana si imejengewa cement, kutokupigiza hii kichwa, kutokumpiga mtoto kwenye ule mtalo. Yani no one understand, hakuna anaelewa. Ilibidi tukae kikao na mke wangu jioni usiku kuanza kutafakari ile ajali ilikuwaje, na tukakosa majibu, na tukajua tu ni hila za yule mwovu. Hali sio ya kawaida kabisa. Mama mmoja pale katikati akasema kuna mtu amewapiga, amewasukuma, ila huyo mtu sisi tukimtafuta hatumuoni. Mimi na mke wangu tukimkumbuka eti kuna mtu pale tuchana naye, hamna, hatuoni. Bwana atusaidie sana. Lakini kuna uhai wa mtu ulikuwa unatafutwa. Jamani, ule ukitoka upite pale uangalie vizuri, alafu useme hapa ndo mtu alitokea juu akaenda chini na hakufikia, alifikia mgongo, goti tu ndo lilichubuka, akafikia mgongo. Ilikuwaje? Lakini kuna uwezekano mkubwa huyu mtoto angeenda kupiga hiki kichwa kwenye kona. Leo tungekuwa tunaongea habari nyingine. Ila ashukuriwe Mungu kwa sababu anasema tusiache kuzitambua hila za yule. Kwa hiyo vita, watu wa Bwana, zipo na haziishi, ni mpaka pale Bwana atakapokupa neema ya kuondoka hapa. Bwana atusaidie sana. Tofauti yake ni namna zinavyokuja, na ndio maana lazima uwe makini kukumbuka kwamba hapa hapana. Kuna wakati mke wako anakuwa sio mke wako, kwa ametumiwa. Lo. Kuna wakati mume anakuwa sio mume, anakuwa anatumiwa. Saa hiyo unashangaa anaachilia kitu ambacho sio cha kawaida. Alafu anasema hivi, mume wangu anaweza akasema hivi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima tukumbuke ili tuweze kushinda. Amesema sasa hapo, nipe 34. Anasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, hapana, ni simba na dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akanirukia, na akinirukia kumshika ndevu zake. Huyu jamaa wa ajabu anashika ndevu za simba. Nikampiga, nikamua, anaua simba. Ili sasa mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makundi ya dubu na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja. Haya ni mazungumzo kati ya kaka na nani? Hivi tunajua kwamba alikuwa na mdogo wake Sauli. Haya, mimi alikuwa mfalme na nini? Si ndio? Na mwanae. Bwana asifiwe sana. Na mashaka imekuwa mengi. Na wanakaonea huruma kwamba tunaenda kukapoteza. Halafu kijana anaanza kumkumbusha Sauli kwamba mimi unaniona, nilikamata dubu, nikakamata simba, nikachana chana, nikashika ndevu zao, nikaua. Kumpa uhakika, kumpa nini? Kumpa nini? Uhakika ya kwamba nina uhakika ya kwamba huyu ninayemwendea anatoshea kwenye kiganja changu.
Na kwa nini amesema ile? Sema Mungu aliyeniokoa na wale dubu na wale simba. Bwana asifiwe sana. Daudi akasema Bwana aliyeniokoa na makundi ya simba na makundi ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Your past experience matters a lot. How you walk with God, jinsi ulivyotembea na Mungu kabla, ina maana kubwa ya kukupatia ujasiri wa kushindana na vita zilizoko mbele yako. Bwana asifiwe sana. Yaani vile ulivyotembea na Mungu kabla, vile ambavyo Mungu alikusaidia kabla, unapokutana na vita au hatari ya mbele, kumbuka vile Mungu alivyokusaidia kwanza. Kumbuka vile Mungu alivyokusaidia kwenye majaribu kadhaa yaliyopita. Halafu unapokumbuka inakupa ujasiri ya kwamba Mungu aliyenisaidia kwenye vita ile atanisaidia leo, atanipigania leo, atanishindia leo, atanisaidia leo, atanipa uwezo tena leo, nami nitashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya, haleluya. Nimesema asubuhi, moja ya kitu ambacho Mungu ametuumbia sisi wanadamu ili pia tuwe wanadamu ni kusahau. Na tunamsahau mpaka yeye. Sasa ametuumbia yeye kusahau, na tunasahau mpaka tunamsahau yeye. Na tunasahau kwamba Mungu alitufanyia jana. Yaani shida ikija ya leo, ile ya leo inakuwa na ukubwa na ina nguvu kuliko ya jana. Na kumbuka kila vita unayoshinda ni graduation. Oh, yeah. Someone got to understand it. Kila vita unayoshinda ni umehitimu darasa. Na kwa sababu umehitimu darasa, haitakuja mtihani ule ule. Expect a new exam. Tegemea mtihani mkubwa wa darasa jingine. Wanaelewa hapo? Ya, kila tunaposhinda vita ni tumehitimu darasa la kiwango. Maanake kuna kiwango tumekihitimu, kuna kiwango tumekipita ambacho Mungu anapotuona likija jingine utegemee kabisa ambalo ni la kiwango kingine sawa sawa na darasa liloingia. Na kwa sababu hiyo ni rahisi kusahau kwamba Mungu alinitendea kwenye lile ambalo kipindi kilichopita lilikuwa saizi yangu. Ai. Na mtu anaelewa eh? Yaani lile ambalo kipindi kilichopita Daudi, dubu na simba ndio walikuwa saizi yake. Kuna mtu anaelewa hapo? Kipindi kilichopita dubu na simba walikuwa ndio saizi yake, na Mungu akamsaidia kushinda level ile, na aliposhinda anakuja hapa na kukutana na kitu kinaitwa Goliati. Hicho ni zaidi ya dubu, ni zaidi ya simba. Kuna mtu anaelewa? Ni zaidi ya dubu na ni zaidi ya nini? Ya chukua dubu changanya na simba, wote wawili bado hawafikii. Hili ni mtu limoja. Ni mtu ambalo linatamba, linatafuta lenyewe watu wakuja kupigana nao, linatafuta. Kwa siku hamna aliyetokea. Jichanganyeni huko, jichangeni mje, jichangeni mje. Hatokei mtu kwa siku 40. Linaongea kila siku, linarudi nyumbani jioni. Hamna mtu. Kutoka chini kwenda juu unajikusanya, kutoka mbele kwenda kulia unajikusanya tena, ulifikii. Ni zaidi ya dubu na nini? Simba. Lakini kwa kipimo hiki kinatokana, ujasiri wa kipimo hiki unatokana na kukumbuka vile Mungu alivyokusaidia kwenye kipimo kilichopita. Ndio Daudi anasema ya kwamba Mungu aliyeniokoa. Ehe, baba nirudishie pale mtumishi wa Bwana. Anasema Mungu Bwana aliyeniokoa na dubu. Daudi akasema Bwana aliyeniokoa na makundi ya simba, makundi maamini makucha ya simba. Bwana asifiwe. Akaniokoa na makucha nini? Aja. Akaniokoa. Alafu na mkono wa, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Alafu Sauli akamwambia sasa, Daudi, wewe kijana, naona umekuwa mgumu sana kunielewa.
We kijana, wewe bwana, mimi sikuelewi. Kwa akili zako ulizonazo hizo na huyo Mungu ulionaye, nenda. Mungu wako atakufanyaje? Atakusaidia. Kuna saa hawamuelewi elewi, ila inabidi tu akubaliane na maamuzi aliyofanya. Bwana asifiwe sana. Kwa tunapokumbuka kile ambacho Mungu ametutendea kilichopita, inatupa ujasiri wa sisi kushindana na kushinda vita ambazo kwa sasa ndio level yetu. Mwambie jirani yako, vita yako ni level yako. Tell your neighbor. Mwambie vita yako ya sasa ndio level yako ya sasa. Mwambie vita yako ya sasa, find someone tell, vita yako ya sasa ndio level yako ya sasa. Hautaenda level nyingine bila kumaliza level hiyo. Bwana asifiwe sana. Jambo la ngapi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ili kujenga ujasiri. Kwa tunajengewa ujasiri wa vita mpya kutokana na uwezo na neema tulivyoshinda kwenye vita zilizopita. Jambo la pili ni kumkabidhi Bwana vita yako. Mstari wa 10, mstari wa 46, 46a, mkabidhi Bwana vita yako. 17, 46a. Anasema siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima. Okay, tunaishia hapo kwenye A. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa hiyo leo Bwana atakuwa mkononi mwangu. Hapo maana yake amejitoa yeye kwenye hiyo vita, ameihamishia kwa Bwana. Halo, kuna mtu yuko mahali hapa? Ameitoa hiyo vita ya yeye na Goliati, amejitoa yeye, halafu akamweka Bwana, kwamba hapa sasa anayepigana sio Goliati na mimi, ila ni Bwana na Goliati. Halafu anamwambia Goliati, Bwana atakuua, halafu mimi nitakuja tu kwa ushahidi kuja kufanyaje? Kumalizia tu pale, yani kukata kichwa, kuondoa kichwa chako, ukimalizia tu kile kichwa chako nikitenganishe, nionekane na mimi angalau nimeshiriki katika zoezi. Lakini vita aliyoifanya ni nani? Ni Bwana. Utaona hapa, utaona mazungumzo yote ambayo anayasema Daudi ni kama anamuuzia Mungu kesi. Ni kama anamuuzia Mungu kesi yote. Sasa sijajua wewe kama kesi zako unamuuzia Mungu au wewe ndo unapambana nazo. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, muuzie Mungu kesi yako. Mwambie usipambane mwenyewe, muuzie Mungu kesi yako. Tunaona hapa anamuuzia Mungu kesi, anamwambia siku ya leo Bwana atakuua. Kwa hiyo anayemuua ni Bwana, kama nilivyosema awali, aliyemuua kwa hiyo ni Bwana. Halafu Daudi anakuja kumalizia ukamilifu. Sijajua ni kesi gani uko nayo, sijajua ni vita gani unapambana nayo, ila mkabidhi Bwana njia zako. Bwana asifiwe sana. Mkabidhi Bwana vita yako, mkabidhi Bwana ili Bwana apambane yeye, wewe uje ukamilishe. Kwa maana Mungu anatumia watu. Kuna mtu anaelewa hapo? Bwana asifiwe. Tunafahamu Mungu anatumia watu, si ndio? Amen. Mungu anatumia watu, ila pia na shetani pia anatumia watu. Amen. Kwa hiyo unaposhindana, Mungu anatumia watu kusaidia kushinda. Kwa hiyo mtu huyo anaweza kawa wewe mwenyewe, na kwa wewe mwenyewe Mungu akakupa vitu vya kufanyia kazi, na vile kwa kufuata maelekezo, tutaona pale mbele, kwa kufuata maelekezo Mungu akakutumia wewe na ukashinda vita. Ila aliyeshinda ni nani?
Alishinda ni Bwana. Amen. Alishinda ni? Atakwambia fanya hivi, fanya na hivi, fanya na hivi, fanya na hivi, fanya na hivi, alafu unashinda. Kwa hiyo muuzie Bwana kesi yako, mkabidhi Bwana shida zako, mkabidhi Bwana, mweke yeye ndio awe kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili la muhimu sana ni kumkabidhi Bwana vita yako ili Bwana aweze kukushindia. Jambo la tatu, pigana vita vyako kwa jina la Bwana. 45. Kupigana vita kwa jina la Bwana au pigana vita yako kwa jina la Bwana. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Mungu aya. Mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa Mungu wa majeshi. Maana yake Daudi analitegemea jina la Bwana kuliko kombeo, kuliko jiwe alilolibeba. Haleluya! Maana yake Daudi amebeba lile kombeo, kabeba na jiwe, lakini tumaini lake haliko katika jiwe wala katika kombeo, tumaini lake liko katika Bwana. Amen. Amen. Na hapo ni mahali pa muhimu sana kuwazingatia watu wa Mungu. Haijalishi una kitu gani ambacho unaweza kukitumia, tumaini letu linapaswa kuwa katika Bwana na sio katika vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Vile ni vifaa, vile ni vitu vya kutumika, lakini mwenye anatakiwa kutegemewa na kuangaliwa ni Mungu aliye hai. Ndio hapa anasema unanijia kwa mapanga, maana yake tumaini lako liko katika panga. Kuna mtu ananielewa hapa? Anaposema wewe unanijia kwa mapanga, maana yake tumaini lako wewe lipo kwenye panga. Unanijia kwa fumo, maana yake tumaini lako wewe liko kwenye fumo. Alafu anaposema mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, maana yake tumaini langu katika kukujia wewe liko katika Bwana wa majeshi, liko katika jina la Bwana wa majeshi. Tumaini langu, where I depend on, msaada wangu upo katika jina la Bwana wa majeshi. Na anaposema ya kwamba tumaini langu, msaada wangu upo katika jina la Bwana wa majeshi na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, maana yake anamuuzia Mungu kesi ya kuto kuliaibisha jina lake. Unaelewa? Hii ni rahisi sana kwa Epafra na baba yake. Akishaenda kupigana na wadogo zake na watoto wenzake, hapo akamwambia anaenda kusema kwa baba. Ni nini maana yake? Sana anauza kesi kwa baba. Na baba itabidi ajimwambafai. Hivi kuna mtu ananielewa hapo? Na baba itabidi ajitutumue ili kuto kujiaibisha mbele ya Epafra. Hata akikutana na kitu kizito, naona sasa hapa nafanyaje ili Epa asijue kama mimi siliwezi hili jambo. Atafuta hekima ya kufanya. Ila lazima ajitutumue ili kuhakikisha ya kwamba anatunza heshima kwa mtoto wake. Ndivyo ambavyo Daudi alipoiuza hii kesi kwa Bwana. Maana yake Bwana, sasa sikiliza, wewe usipojitutumua utaaibika mwenyewe mbele ya huyu Mfilisti. Na Mungu akajitutumua. Sikiliza, sio jiwe lililomuua Goliati, ni Mungu aliyemuua Goliati. Sio jiwe la Daudi lililomuua Goliati, sio umashuhuri wa jinsi ya kulenga, sio kwamba alikuwa fundi wa kulenga. Hapana, ni Bwana aliandaa namna ya kuhakikisha kwamba jina lake halitukani. Sasa sijajua wewe na mimi tunafanya nini katika vita zetu. Je, tunaziendea kwa jina la nani? Tunamuuzia nani kesi hiyo? Na ndio maana inawezekana vita nyingi zinaendelea kuweko na kukaa muda mrefu kwa sababu hatuziendei kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunaziendea kwa majina yetu. Unajua mimi ndio mwenyekiti wa CS. Unajua huji chama? Hauji chama? Unajua kama mimi ndio mwenyekiti? Hauji chama?
Hauji sijui nini, unajua mimi ndio, mimi ndio. Unajua mimi ndio, mimi ndio, mimi ndio. Hapana, hapana. Geuza hiyo, nenda kwa jinsi ya jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Uone kama Bwana hatajiaibisha. Moja kitu Mungu hawezi kufanya ni kuacha jina lake likatukanwa. Ni kuacha kwamba kaibika. Hapana. Unajua mimi na masters. Mimi na masters hapo wananichukulia poa. Yaani MGI wanachukulia poa. Na masters yangu wanaingia mndani wanisalimii, hawanini, hawanini, hawanini. Jina. Jina halina kazi. Jina lako ni jina tu. Masters zilikuwepo na zitaendelea kuwepo, za kawaida mno. Lakini jina la Bwana lina uwezo wa kukugeuzia vita yako ikawa isha. Haleluya. Ukikaa vizuri na jina la Bwana, ukakaa vizuri na jina la Bwana, linakutengenezea. Okay. Bwana anahakikisha ya kwamba hajiaibishi. Haleluya. Maana ukiaibika wakati umelitanguliza jina la Bwana, maana yake Bwana anakuwa amekubali kuaibika, na Bwana huwa hakubali kuaibika. Kwa hiyo ili asiaibike, na wewe unakuwa hauaibiki ndani yake. Ay. Bwana tusaidie sana. Jambo la tatu. Jambo la nne. Jambo la nne. Tunaangalia kwa habari ya kutengeneza ujasiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Jambo la nne. Fanya vita kwa utukufu wa Mungu. Pigana vita kwa utukufu wa Bwana. Pigana vita kwa utukufu. 17:4-46b. Anasema siku ya leo hii lelelelele, pale mwisho anasema ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu wa Israeli. Daudi anapigana na huyu Mfilisti. Anapigana naye, anamwambia wanijia siku ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani, wanyama na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Ili ya sasa, manake Daudi atafanya kila kitu, lakini kiini, motive yake kweli ni nini? Motive, makusudi. Yaani atafanya hayo yote, ila makusudi yako pale. B, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Bwana asifiwe. Makusudi ya kushindana, makusudi ya kupigana hiyo vita, moja anasema ni ili dunia nzima na ijue ya kwamba yuko Mungu wa Israeli. Hivi nikuulize, Mungu akishaona ndani ya mtu kuna kusudio la namna hiyo, kwamba kusudi sio yeye Daudi. Sikiliza, Daudi anajua ya kwamba kuna zile zawadi, kuna bonus ya kuoa mke, amini ya kuoa mtoto, kupata mke ambaye ni mtoto wa nani? Bwana asifiwe. Daudi anajua ya kwamba iko bonus ya kupata mke ambaye ni mtoto wa mfalme. Anajua ziko zawadi kede kede, anajua yako manufaa mengi, anajua uko umaarufu mkubwa utakaotokea baada ya kumua nani? Goliati. Lakini anakueleza Bwana atakuwa, alafu mwisho anasema ili kwamba dunia nzima na wajue ya kwamba yuko Mungu katika Israeli. Yaani ameacha faida zote na kutanguliza Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Tanguliza Mungu kwanza, kwamba haya yote sitayafanya kwa ajili ya faida yangu mimi, ila yatakapofanyika ni kwa ajili ya faida ya Bwana. Hey, yeah. Mungu akishaona chochote tunachokifanya ni kwa ajili ya kumnufaisha yeye, anaiona sababu ya kuingilia vita ambayo unapitia. Mtu hapa anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Yaani ambacho unakifanya, chochote ambacho unakifanya Kikiwa ni kwa ajili nia yetu ya ndani, ikiwa ni kwa ajili ya kumnufaisha Mungu kwanza, Mungu anaiona sababu ya kuachilia msaada wake hata kwa namna usiyoielewa. Saidia sana. Usiyoelewa, Mungu anaachilia msaada ili kwamba apate ile faida ambayo moyo wako umekusudia yeye aipate. Na inapokuwa hivyo inatujengea ujasiri wa kumwendea, wa kushindana hiyo vita ambayo tunashindana nayo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Changamoto yetu ni kwamba tuna watu ambao kipaumbele tunaweka vya kwetu wenyewe. Yaani mtu tunataka fedha na dhahabu ili tuonekane, tuvitumie kwa ajili yetu wenyewe, tunufaike mwenyewe, tufanye vizuri wenyewe. Mungu anapoiona hiyo nia, anaona hamna motive ya kwa ajili, yaani akijitafuta yeye hajioni kwenye vipaumbele. Akishaona hivyo, anaona hamna sababu ya kuachilia hiyo neema kwa huyo mtu, ili iweje sasa? Anataka ajinufaishe mwenyewe? Hapana. Mungu atusaidie sana. Jambo la tano, tenda kulingana na maelekezo ya Bwana ili kushinda vita. Pigana kwa kufuata maelekezo ya Bwana. Haya. 17:48 na 50. Na paraphrase, Bwana akasema, amen, na nili na 48, niseme pale 48. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akakaribia Daudi, ndipo Daudi naye akampiga mbio, akapiga mbio, akakimbia, akambilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake kwenye jiwe moja, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hata hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapo kuna maelekezo. Kumbuka mwanzo kabisa, kabla hajasogea mbele, aliambiwa avalishwe yale madude, akamshinda. Aliambiwa achukue sword, mikuki, upanga, sijui na vifaa vyote, akamshinda. Hapana, anasikia hapana, mimi nakwenda na kombeo, nakwenda na nini, mawe yangu. Sasa yale mawe na kombeo havikuwa tu kwamba ameenda navyo, yalikuweko maelekezo ya Bwana. Kumbuka huyu mtu alikuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kabisa, nimesema asubuhi, inawezekana vita yako unamwona Daudi. Daudi yeye, wengine walikuwa wanapigania na yale mapanga manini, lakini yeye akaenda na nini? Na mawe na nini? Na kombeo. Unafahamu kombeo? Jana siku hizi hatujui makombeo. Makombeo ni yale kina bibi mzungu anajua yale manati ya zamani. Inakuwa na dude lipana hivi la kuwekea, afu lina kamba mbili. Ile kamba mbili chaweka jiwe pale katikati kwenye kigozi, kamba mbili zile inashikwa hivi. Alafu kizungushwa, na ikikolea sawa sawa na umbali ambao unataka lifike, ikikolea unaachia kamba moja. Ukiachia kamba moja namna hii, linaenda kwa umbali ambao unataka. Sasa wakati wao wana visu, wakati wao wana mapanga na vifaa vyote vya kupigania, yeye akasikia hapana, sitaki kwenda na hiki kwenye vita hii, mimi nataka niende na kombeo na nini na mawe yangu hapa. Akaweka mawe akaenda nayo. Hayo ni maelekezo ya Bwana. Yawezekana wewe kwenye vita yako, nimesema asubuhi, yawezekana vita yako unatakiwa ukae kimya kwenye hiyo vita ili ushinde. Inawezekana unatakiwa ukae kimya, alafu wewe unaongea sana, unaongea mno, unajitetea sana, na vita haiishi. Kila siku unagombana na watu vile vile kwa sababu unaongea sana, kumbe wewe unatakiwa ukae kimya. Na inawezekana mwingine maelekezo yako unatakiwa uongee, usikae kimya.
Halafu wewe umekaa kimya. Kumbe wewe unatakiwa vita, wewe silaha yako ya kushindia vita yako ni kujizungumzia na kusema ukweli wa kila ambacho unakijua, halafu wewe umekaa kimya. Bwana atusaidie sana. Inawezekana vita yako wewe kuna aina fulani ya kitu ambacho ni maelekezo ya Mungu ambayo ukifanyia kazi yanakutoa kwenye vita ulionayo. Lazima uelewe hayo maelekezo na uyafanyie kazi. Na hayo ndio ujasiri sasa, inakupa ujasiri wa kushinda hiyo vita ambayo unapitia. Bwana asifiwe sana. Inakupa ujasiri ya kwamba aha, nina maelekezo ya Bwana kwamba niweke hii hapa, nishikilie. Aha, na maelekezo ya Bwana kwamba hapa hichi kikae hapa. Aha, kuna hiki na hiki na hiki. Kwa namna hiyo ndio ambavyo inakusaidia. Kumbuka mwanzoni nimekwambia kabisa ya kwamba ili kuwa na ujasiri lazima uwe na uhakika. Ili uwe na uhakika lazima uwe na nyenzo ambazo zinakupa uhakika. Oh my God. Kwa kuwa na nyenzo ambazo zimekuwa verified na Bwana mwenyewe kwamba hizi tumia, hapo unakuwa kwenye nafasi ya kuwa na uhakika. Ukishakuwa na uhakika, ule uhakika unakupatia ujasiri wa kukutana na kupambana na vita ambayo iko mbele yako, na uhakika wa kufanikiwa umekuwa guarantee. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Oh. Kwa dakika chache ninatamani twende mbele za Bwana. Halafu mimi sijui unapitia jambo gani, lakini nasikia kuomba na wewe. Ukiwa huko uliko, funika macho yako. Ukiwa huko uliko, inawezekana una vita ambayo unapambana nayo na haujapata hekima ya Mungu juu ya kushinda vita hiyo. Nyosha mkono mmoja juu, mwingine weka kwenye moyo wako. Alafu napenda kuomba kwa dakika chache. Mwambie Bwana, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Baba, katika jina la Yesu, ninawaleta watoto wako hawa. Neema yako Mungu iwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, wape hekima, wape kujua jinsi ya kuenenda na kupambana, na wakukabidhi wewe vita zao, na Mungu kawashindie katika jina la Yesu. Baba, achilia mpenyo, achilia kibali, achilia uwezesho wa kuwasaidia kushinda katika kila aina ya changamoto ambayo wanaipitia kwa jina la Yesu. Inawezekana changamoto hiyo ni kwenye upande wa kazi, inawezekana changamoto hiyo ni kwenye biashara, ni kwenye familia, ni kwenye ndoa, ni kwenye mambo kadha wa kadha. E Bwana, achilia uwezesho wa kuwashindia vita hiyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Achilia neema yako na uwezesho wako kwa kila mmoja mmoja, kwa kila mmoja mmoja, tukasikie shuhuda za matendo makuu ambayo Mungu umewatendea katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi